Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wetu wa siku 30 na leo tuko siku ya 28 ya mfungo wetu wa kutulia kwa Bwana na kusikia kutoka kwake. Na tunajua kabisa ya kwamba Mungu atakupa neema na atatupa neema wote kwa pamoja, kwamba tuendelee kuwa na utulivu huo siku zote za maisha yetu. Kwa mazoezi ya siku 30 yatupe experience nzuri itakayotupa neema ya kuendelea kwa miaka yote ya maisha yetu kuwa na utulivu kwa Bwana na kusikia kutoka kwake. Na mfungo wetu unaendelea, na wewe ambaye umefunga, Bwana aendelee kutia nguvu, na wewe ambaye hukufunga kabisa, bado hizi siku mbili unazo nafasi ya kuendelea kuzimalizia. Mungu wetu ni mwema sana. Lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya maombi ya nusu saa ya usiku wa kuamkia leo, ile saa 7 hadi saa 8, yale maombi ya nusu saa, na Mungu anaenda kufanya jambo jipya. Yamkini umepata uzito wa kusikiliza ama kuambatana nayo, ni hila za adui, kwa sababu ya kinachoendelea kwenye yale maombi. Pia ni vita. Mambo ya rohoni ni vita, na ndio maana maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata leo ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Nini maana yake? Hakuna kitu katika ufalme wa mbingu kinachopatikana kirahisi. Lazima mtu mmoja awe aggressive. Mtu mmoja lazima auteke ule ufalme kwa nguvu. Lazima mtu mmoja apingane na roho chafu zinazozuia, kwa sababu maandiko yanasema, jana tumejifunza kwa kifupi na leo tutaendelea. Maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hiyo ni kitabu cha Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10. Maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tulikuwa tunashughulika jana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, lakini ile sio kitu cha kushughulika nacho siku moja tu. Maandiko yanasema kwa maana kushindana kwetu. Kwa hiyo ni lazima tushindane kila siku na kumpinga shetani ili azidi kukaa mbali. Sawa sana maandiko, mpingeni shetani naye atakaa mbali. Kwa hiyo mashindano yapo, lazima mtu mmoja aendelee kumpinga shetani ili aweze kukaa mbali. Lakini nataka twende tukapate muunganiko wa malango ya kuzimu, lakini pia tupate muunganiko na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maanake huko kwenye malango kuzimu ndiko yanakotokea yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nataka twende tukasome kitabu cha Mathayo kupata muunganiko mzuri, sura ile ya 16, taanza kusoma ule mstari wa 13. Maandiko yanasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Narudia, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Alafu anasema mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za mamlaka, funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa tunataka tuangalie hapa, anaongelea kwamba Yesu anajenga misingi kwa ajili ya kanisa kupigana na yale malango ya kuzimu na kuyashinda. Huko kwenye malango ya kuzimu ndiko yanakotoka yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, alafu na malango ya kuzimu hayatalishinda lile kanisa. Malango ya kuzimu yatapigana na kanisa. Kanisa ni nani? Ni mimi na wewe.
Yanapigana na wewe, malango ya kuzimu yananyanyuka, lakini kwenye misingi ya ufunuo wa Yesu, ambapo Yesu anaachilia misingi kwa ajili ya kuyashinda yale malango ya kuzimu, and anaachilia ufunguo. Anasema sasa, sikiliza, ninawapa ufunuo, na huu ufunuo unaenda kuyashinda malango ya kuzimu, lakini ninawapa ufunguo. Huu ufunguo mtatumia kuyafunga yote ambayo yameachiliwa na malango ya kuzimu. Mkiyafunga hapa duniani, na mimi kule mbinguni nayafunga. Mkiyafungulia hapa duniani, na mimi kule mbinguni nayafungulia. Hasa angalia, lazima hili ni jukumu la kwetu, sio jukumu la Mungu, ni jukumu letu sisi kushughulika na yale malango ya kuzimu. Sasa nini malango ya kuzimu? Yanaachilia nini? Huko ndiko kuna mgawanyo wa majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio unakuta kuna mapepo, kuna lango la umaskini liko pale, kuna lango la magonjwa liko pale, kuna lango la faraka kwenye ndoa liko pale. Kuna mapepo yanayohusika na faraka za ndoa tu, yaani yenyewe akija kwako yanapiga amani ya ndoa, yanapiga ndoa, ndio yanayoyashikilia, yanawamiliki makahaba, kuwagawa makahaba waende kwenye ndoa za watu kwenda kufanya uharibifu. Yale ni malango ya kuzimu kabisa ambayo ndani yake kuna mapepo hayo. Sasa ungekuja uangalie tunavyofanya operation zetu. Karibu ile siku ya Jumatano pale Sinza Multipurpose Hall, kila Jumatano uone operation, utajifunza mambo mengi sana juu ya malango ya kuzimu. Njoo pale Kigamboni siku ya Jumapili, uje pale utajifunza mambo mengi sana juu ya malango ya kuzimu. Unakuta tunaombea mtu pale Kigamboni, siku moja tunamwombea mama mmoja, mapepo anasema, yani sisi tumekuja kwa huyu mama, sisi ni mapepo tumeitwa kwa ajili ya kuleta kansa, sisi ni mapepo tumeletwa kwa ajili ya hiyo tu. Sasa umetuondoa, kazi yetu imeshindikana sasa. Na ukweli yule mama alienda, alikuwa anatokwa sana na damu, akaenda hospitali, wakapima, wakamwambia kwamba tunaona kuna kansa, endelea kuja kwa ajili ya vipimo vingine na kwa ajili ya harakati nyingine. Tumeiona kansa, wameconfirm wameiona kansa. Sasa baada ya hapo amekuja, tumemwombea, yale mapepo yakaruka, yakasema unaona sasa, sie mapepo tulitumwa kwa ajili ya kansa na tayari mmeshatuharibia. Sasa baada ya kumwombea tu, mara baada ya kumwombea ile damu ikakata. Ilivyokata ameenda kupima tena, akaambia hamna kansa tena. Nini kimetokea? Ni nini kimefanyika? Mimi sielewi, nimetoka kuombewa, mchungaji wangu kaniambia nije nipime tena. Wakasema I say, I say, I say. Wakachanganyikiwa. Angalia, siku moja tena nimeenda, kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa sana wa kwetu pale pale kanisani, ghafla akavamiwa. Yale ni mapepo ya mauti yamemshikilia. Sasa nikaenda mbio hospitali kwa sababu vita ilikuwa ni kubwa, nikaenda hospitali. Sasa nimefika pale, madaktari ninamwombea. Madaktari wameweka kila drip, roho ya mauti imemshikilia yule mama. Madaktari wameweka kila aina madrip, yameshindikana. Wameweka kila aina vipimo, wamepima, hamna. Kila dakika ndio anaendelea kuzidiwa, anaendelea kuzidiwa. Madaktari mpaka wanamwangalia hivi, anakufa dakika gani? Nimeenda pale niko na vijana wangu, nikasema naomba tafadhali niombe. Daktari mmoja akasema unaomba? Sijui, lakini omba. Na akawa amekata tamaa kabisa. Nikafika pale nikaweka mikono ndani ya dakika moja, nikasema ninakemea pepo, lango la kuzimu lililofunguliwa kwa ajili ya mauti, ninalifunga na kuliharibu hilo lango katika jina la Yesu. Yule mama akanyanyuka hapo hapo, akaanza kutembea, akaanza kutembea. Wale madaktari walishangaa, wakasema hii kitu sisi tulikuwa tunasubiria huyu mama anakufa saa ngapi? Akaambia kwenye vipimo vyetu tunaelewa kwamba huyu vinalia ti ti ti, wenyewe wanaelewa madaktari. Wanasema hivi hapa hivi ndio tulikuwa tunavipimia, sijui nini. Akaanza kueleza pale mambo ya kidaktari hapo, akanielezea. Baada ya hapo wale madaktari wakasema tunaomba tuje kanisani. Wakaja, wakaendelea kuja kanisani. Kwa sababu gani? Waliona vitu ambavyo vilikuwa kinyume na utaratibu wa kitabibu, lakini kumbe wao wanatundika drip, sisi tunaangalia lango lililofunguka. Ni lango gani limefunguka kuzimu? Tunaanza, kazi yetu ni kufunga lile lango, maana tumepewa ufunguo. Yesu alitupa ufunguo wa mamlaka ya kufunga na kufungua. Kwa hiyo lazima mtu mmoja aelewe hizi operation.
Pale ambapo unaona kuna hali ya uzito imeingia ghafla ndani yako, hutaki kusikiliza ibada, huwa unajua ni lango limefunguka. Ghafla hutaki kusoma neno, ukisoma uelewi, ni lango hilo, ni majeshi ya pepo wabaya yenyewe, ni kitengo kinachohusika na kupuliza usingizi kwa watu wasisome neno. Utafanya yote, ukigusa neno tayari usingizi umekuja. Ni majeshi ya pepo wabaya, ni vitengo hivyo ambavyo vimeachiliwa. Kwa kuna vitengo vya umaskini, kuna vitengo vya hasira kwenye ndoa. Unajikuta tu kitu kidogo mume wako amekifanya, utaona hasira zimepanda mpaka unatamani umeze, na wakati ni kitu cha kawaida. Mwingine akifanya, bosi wako akiongea neno lile lile, huna hasira kazini, lakini mume wako akiligusa lile neno tayari ushaamka, unataka kummaliza. Kwa nini? Ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nilikuwa naangalia mtu mmoja akawa ananiambia, nilianza naye kutoka chini, akawa anaanza kibiashara, ilikufa kabisa, anaanza kibiashara, alafu biashara ikakua, na misingi huwa ambayo huwa naiweka ni ya fungu la 10. Nikaa nimeweka misingi mizuri, nikamshikilia kwenye fungu la 10, weka misingi mizuri. Nikaambia anza na kutoa fungu la 10, chochote kinachopita ndani ya maisha yako mradi ni cha kwako, toa fungu la 10, kwa sababu mapepo ya umaskini huwa yanaenda kushikilia kwenye kona moja tu ya kutoa fungu la 10. Yakikubana pale tayari umaskini umeingia, kwa sababu Mungu ameutangaza utajiri kwenye fungu la 10. Amesema nitafungua madirisha mbinguni, nimwage baraka hata mshindwe mahali pa kuweka, nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye. Kwa ile package ya fungu la 10 ime include hadi imeunganisha hadi kumkemea shetani. Yani lile fungu la 10 lenyewe, sio mchungaji, sio wewe mwenyewe unayetoa. Ile package ya kutoa fungu la 10 ndani yake ipo kumkemea alaye. Kwa hiyo anasema sio juhudi zako binafsi. Kwa hiyo unaweza ukawa huna nguvu za rohoni za kupiga mapepo ambayo yanakula mali zako, lakini unapotoa fungu la 10 ni package. Yesu mwenyewe anasimama kupiga. Ndio maana anasema hivi, nami kwa ajili yenu nitamkemea alaye mazao ya mashamba yenu. Alafu Yesu mwenyewe anaongea na mzabibu kwamba hakutakuwa na mzabibu utakaopukutisha majani, kwamba kila mtakalolifanya, mtakalolipanda litafanikiwa. Sasa ile package huwa inamtesa sana shetani. Kwa nini? Kwa sababu ile package hana namna anaweza akaiingilia yeye, kwa sababu imejikamilisha. Kwa hiyo hana uwezo wa kuzuia mpango wa Mungu. Shetani hana uwezo wa kusogea kwenye plani ya Mungu. Kwa anachoweza kukifanya, kwa sababu hawezi kupigana na Mungu moja kwa moja, raha yake yeye apigane na sisi. Lakini mtu anayetoa fungu la 10, vita inageuka inaenda kwa Mungu moja kwa moja, sisi hatuhusiki tena. Kwa anachokifanya ni kucheza na vipengele vya maandiko na maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo mtu atambana asitoe fungu la 10. Alafu vile ambavyo atambana asitoe fungu la 10, anaweza akiona amekomaa sana anambana asitoe fungu la 10 kwa wakati. Akiona amembana ameweza kutoa fungu la 10 kwa wakati, atambana asitoe fungu la 10 kamili, atamwambia toa kidogo. Au akiona ameshindikana atakwambia yani vile atapigana na wewe ili imradi usitoe, ili hiyo vita iwe nyepesi, kwa sababu ukishatoa mali zako, afya yako na mambo mengi ambayo adui anatakiwa kuyapiga, anashindwa kuyasogelea. Kwa hiyo yale malango ya kuzimu ya umaskini, ili yakubane vizuri, yakija kwanza anapiga loki kwenye swala la kutoa fungu la 10. Halafu ukiacha kutoa fungu la 10, yanatengeneza mazingira uingie kwenye madeni, ya kuingiza kwenye madeni ya kutosha. Na ndio maana hata hawa watu wa riba hawa ni wengi wanakontroliwa sana na nguvu za giza katika ulimwengu wa roho, kwamba ile riba ile ni mtego wa adui, kwamba mtu, na ndio maana muulize anaenda kukopa, anaendaga kukopa, mapepo yanakuwa yanampa tumaini ya kwamba kopa leo utarudisha kesho. Alafu angalia jinsi unavyoshindwa kulipa. Angalia, sio kitu cha kawaida. Kila kitu sio cha kimwili, ni cha kiroho, ni majeshi yale, ni malango yale ya kuzimu, ambapo ndani yake yana majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maandiko yameeleza, hakuna kilichofichika, hakuna. Yote maandiko yameelekeza jinsi ambavyo tunapigana na ushindi wetu upo katika ulimwengu wa roho, kupigana na haya malango. Lango la umaskini, yani huwezi ukapigana na lango la umaskini na mapepo ya umaskini, au kwenye kona ya madeni, umaskini kwenye kona ya madeni, kabla hujarudi na kuziba mwanya huku kwenye kutoa fungu la 10. Ni kama vile mtu ambaye Anajaza maji kwenye pipa wakati kuna tundu kubwa hajalifunga. Ni lazima kwanza ufunge maji, yaani matundu yote kwenye hilo pipa, ndio uanze kutia maji, ndio yatajaa. La sivyo vinakuwa vinapitiliza, vinaenda tu, vinaenda. Unatia maji unashangaa mbona pipa halijai? Kumbe tundu lililopo ni kubwa hata kuliko mpira wenyewe, saizi ya mpira wa maji unaoingiza na presha yake. Kwa hiyo ni lazima mtu mmoja ayaelewe maandiko. Maandiko anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Leo tutaenda kupambana hiyo kitu, na tutakuwa tunaendelea na haya maombi ya kupambana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho katika vipengele mbalimbali. Jana nikasema hivi, hii mistari hii wala usitarajie nitakuwa naisoma baada ya mwaka. Hapana, lazima nitakuwa naipitia mara kwa mara. Kwa sababu gani? Hakuna kitu ambacho kinaanzia mbali na hii mistari. Hakuna mahali adui anakuwa anacheza zaidi ya Paulo alivyoelezea Waefeso kwamba kushindana kwetu, wapendwa, ukiona unapigwa kwenye biashara kuna mahali unashindana. Ukiona ndoa haijasimama kuna mahali unashindana. Ukiona watoto wako hawajakaa sawa kuna mahali unashindana. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si juu ya vile tunavyoviona, bali ni juu ya falme na mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili, ni juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yesu mwenyewe akawaambia wanafunzi wake, ninaijenga misingi, na hii misingi ni kwa ajili ya ninyi kupigana na yale malango na kuyashinda. Kwa maana lengo langu mimi Yesu ni kuhakikisha ninyi akina Petro na misingi nitakayoiweka, malango ya kuzimu yakija lazima myapige na myashinde. Hivyo basi ninawapa ufunguo, ufunguo wa mamlaka. Mtakalolifunga malango yale, mkilifunga lile lango la magonjwa, na mimi huku mbinguni nalifunga. Mkifunga lango la mateso, na mimi huku mbinguni nalifunga. Nikifunga lango la kuchanganyikiwa, na mimi huku mbinguni nafunga. Juzi Jumapili kulikuwa kuna ushuhuda wa dada mmoja, alikuja tukamwombea, na alivyokuja kulikuwa kuna changamoto kwenye familia yao. Wao walikuwa wana uharibifu, lango la uharibifu limefunguliwa kwao, kwamba kila atakayeolewa lazima awe kichaa. Kwa hiyo mama yake mdogo alikuwa kichaa, na akiwa kichaa anakaa miezi michache anakufa. Mama yake huyo alikuwa anashuhudia naye alikuwa kichaa. Halafu mama yake wadogo kama watatu, ndugu zake wote, yani ugonjwa wa familia ni ukichaa, ukichaa, ukichaa. Sasa yeye wakati anakuja pale kanisani, na yeye alikuwa anajua kabisa kwamba anaendelea kuwa, anataka kuwa kichaa, kwa sababu anasema hivi, yani nilikuwa najisikia kama nipige kelele kwa nguvu alafu nivue nguo. Kwa hiyo hiyo ndio hali aliyokuwa anajisikia. Kumbe ndio ilikuwa ni starting point ya yeye kuwa kichaa. Kwa hiyo tukaja tukamwombea pale na tukamwambia hiyo kitu haitatokea tena. Japo mapepo alikuwa anataka kurudi tena, yanarudi, yanadanganya, yanarudi tena. Lakini tulishughulikia hiyo na Roho wa Bwana akamfungua. Yesu akawa mwaminifu, akamfungua sana. Sasa anashuhudia ni nini hicho? Unajikuta ni malango ya kuzimu ambayo yenyewe ya magonjwa. Yale magonjwa, kuna magonjwa mbalimbali, kuna hadi vichaa, yote yako mle. Kwa hiyo tunavyoenda kushughulika na malango, angalia, watu wengi wanashughulika na ugonjwa ulio ndani yako. Usishughulike na ugonjwa ulio ndani yako. Ukitaka kumaliza ugonjwa ulio ndani yako, shughulika na lango la ugonjwa huo, halafu kisha lifunga lile lango. Angalia mwili wako baada ya muda, utaona umebadilika. Angalia jinsi afya yako inaenda, utakuta ugonjwa umeondoka. Nenda hospitali ukapime tena, watakwambia hakuna ugonjwa. Kuna nini kimetokea? Mbona umepona hivyo? Mbona ugonjwa sio kupona? Mbona hivi na hivi? Madaktari wanauliza mambo mengi, kumbe kuna lango limeshughulikiwa. Kuna namna ambapo umaskini, kuna namna ambapo ndoa, makahaba hao, kuna watu wanaanza kupigana nao. Anaambia naomba namba ya huyo kahaba nimuonyeshe mimi ni nani. Sikiliza, kipindi unagombana naye ndio kwanza mme wako ana plani kuondoka naye kwenda naye mtaa mwingine. Kwa nini? Kwa sababu hudili na tatizo, huendi kwenye shina, unakatakata majani huku kudhani ukipigana naye ndio utafanikiwa. Kumbe malango ilitakiwa wewe funga malango, kama tulivyofanya maombi ya nusu saa jana na maombi tutakayoendelea kufanya sio muda mrefu. Kwa ajili gani tunafunga malango? Tukifunga malango, huyo kahaba ni jana nimeomba Roho Bwana akawa ananipa kitu niombe hadi nacheka, kwa sababu anaambia hivi, weka harufu mbaya. Hao watakutana, shangaa mtu mbona huyu mtu kwapa lake hivi vipi hili, mbona kama haieleweki huyu bwana, mimi hapana. Au weka faraka, watu wanapigana tu. Yaani kahaba anakuja anaambia mbona jana nimekupigia hujapokea? Bwana mimi kwanza leo sitaki, sitaki. Tayari umevuruga, unaleta uharibifu kwenye malango ya kuzimu. Lazima sisi tulete uharibifu. Yaani kama vile ambavyo yenyewe anakuja kwetu analeta uharibifu, na sisi tunaenda kule tunaleta uharibifu. Mungu wangu akubariki. Najua nimeongea kwa muda mrefu, ni kwa ajili ya muda, tutaendelea muda mwingine. Nataka niombe sasa.
Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaomba neema na rehema yako Mfalme katika program tunayoianza ya kushughulika na malango ya kuzimu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika program tunayoianza ya kushughulika na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, yale mapepo yaliyoachiliwa kwa ajili ya uharibifu. Roho Mtakatifu, ninajua yamkini mama huyu anayenisikia, huyu ndugu anayenisikia, huyu baba anayenisikia, huyu kijana anayesikia, kuna lango la kuzimu linamtesa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninafunga malango yote ya uharibifu katika ulimwengu wa roho dhidi ya maisha haya. Roho Bwana, tunapoingia kwenye program mbalimbali za maombi, ninaomba neema yako ifunike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka baraka kwa ndugu huyu anavyoondoka kwenda kazini, anaenda kwenye biashara yake, anayebaki nyumbani. Ninaitamkia baraka siku ya leo, ninatamka neema siku ya leo, natamka kibali siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka ulinzi siku ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka. Ibada hukamilishwa kwa sadaka. Kwa hiyo unaweza ukajiambatanisha kwa sadaka kupitia namba zetu za lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatumia namba zetu zingine zile za kawaida 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki. Unaongea nami Pastor Myamba, na uwe na siku njema. Amen.